Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mbosso Khan pamoja na Queen Darleen. Kama nilivyokuambia kwamba Mbosso jamaa yuko hospitali anaumwa maradhi ya moyo ambayo jamaa anasema ni ameshazoea cause ni kama amedhaliwa nayo, au sio? Sasa Queen Darleen amekwenda kumsalimia, kumpa pole rafiki yake. Walikuwa pamoja kwenye record label, wamejuana kwa kipindi kirefu. Kwa hivyo Queen Darleen bwana, baada ya kuwa amefika pale hospitali akamuona Mbosso yuko pale kitandani. Licha kwamba Mbosso anaendelea vizuri, jamaa anaona anacheka tu na nini, lakini Queen Darleen uvumilivu unaonekana ana moyo mwepesi, mtoto wa kike. Akaanza kumwaga machozi bwana, kalia kweli kweli pale. Lia kweli kweli. Hawa ndo watu ambao wanasikia wanasema huyu bwana fulani hatutaki kwenda akamuone mgonjwa kwa sababu anampandishia pressure mgonjwa. Unajua ukienda kwa mgonjwa hata kama ana hali mbaya kiasi gani unatakiwa calm down, uwe cool, uwe mtu fulani ambaye unalilia ndani ya moyo ili umpe moyo mgonjwa kwamba okay, inaonekana labda anaendelea vizuri, au unamfanya mgonjwa anacheka, anatoa mawazo ya kwamba labda ana hali mbaya, unaona bwana. Lakini ukifika ukaanza kulia, it means kwamba mgonjwa hata kama alikuwa anajihisi ahueni, basi anaanza kuhisi labda na hali mbaya, unaona bwana. Kwa hivyo Queen Darleen uvumilivu amemshinda kuona rafiki yake ambaye anampenda ndio hivyo yuko kwenye kitanda naumwa na nini, japo anaendelea vizuri jamaa na ni gonjwa ambalo yuko nalo kila siku, unaona bwana, na anajua jinsi gani ya kulihendo na nini, cause ni muda mrefu sasa toka jamaa anasema toka amezaliwa. Kwa hivyo tuseme ni kama ameshazoea hiyo hali, unaona bwana, japo ndo hivyo, ugonjwa ni ugonjwa. Lakini Queen Darleen bwana, moyo wake umeuma kumuona Mbosso yuko pale kitandani. Iwe mmempitisha mtoto wa watu mabilioni ya hela, ndio maana kwamba semeni ukweli bwana, msiwe mmemlipisha. Okay, mtoto wa watu mabilioni ya pesa ndio maana kaumwa. Diamond alisema kwamba ametoka jamaa bure kabisa, kwamba jamaa anasema Diamond kwamba ingelikuwa ni aibu kwake kwa jinsi ambavyo ameishi vizuri na Mbosso Khan, alafu leo kuondoka pale WCB amlipishe pesa. Yakasa pia kwamba wamempa pressure itakuwa sasa kwamba ile ni biashara, akilipishwa analipishwa tu, kwamba huwezi ukaanzisha biashara ili upate hasara. Huyu akasema pia kwamba hivi dua za wambea zinapokelewaga kweli? Huyu akaja akasema kwamba Mungu ni wa wote. Huyu akasema kwamba dokta, panawasha panauma, UTI tayari hiyo. Huyu akasema pia kwamba mnaropoka jamani kwani si alishawahi kusema kwamba yeye ni mgonjwa wa moyo. Akasema pia kwamba wamemwambia akiondoka aache daftari la mashairi akapata mawazo. Huyu akaja akasema kwa nini lakini? Kwa sababu kwamba pole sana Mshedede. Huyu akasema pia kwamba pole sana Mbosso, Mungu akuponye. Mtoto wangu Allah is good always. Kwa sababu kwamba jamani Mbosso Mungu amponye. Au ndo pameendelea kumwasha. Huyu akasema pia kwamba ana mawazo sana huyo kijana inaonekana. Ni kama hakuwa amejiandaa kabisa kutoka WCB. Akasema pia kwamba Jakaya moja hiyo. Kwa sababu kwamba Dokta panawasha panauma. Akasema pia kwamba ngoma mpya inaitwa Moyo, hiyo inataka kutoka. Akasema kwamba nipime damu ama malaria. Akasema kwamba vipi? Alikuwa bado hajafanyiwa suna nini? Kwa sababu kwamba Mungu akufanyia wepesi upone haraka. Jamani ugua pole Mbosso. Mzee Khan anasema kwamba ndo maana Valentine hii imepoa balaa. Mapenzi kilio, nenda waulize wenzio. Mimi mdudu wa sikio, nikikung'ata usikila yeyote. Kwa sababu kwamba wajua babangu mzazi, utakuja uniue bure. Huyu akasema pia kwamba mimi nilitaka nishangae. Hajadaiwa kitu kaondoka tu, ila utapona tu inshallah. Akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba hizo nguo za Jux, pole Mbosso.
Yakasema pia kwamba utakuwa sawa kaka. Kwa sababu kwamba pole sana kamanda QR. Kwa sababu kwamba Allah mfanyie atamfanyia wepesi inshallah. Yakasema pia kwamba poye. Yakasema kwamba inaelekea wimbo wake utakao kwamba utakaotoka ni wa masikitiko na kuumwa juu yake. Kwa sababu kwamba pole sana Mshedede, pole sana Kani. Mwenyezi Mungu akunusuru kwa kila jambo gumu ambalo unapitia. Mungu akuponye kaka. Yakasema kwamba inshallah, pole sana jamaa. It's well Mbosso. Pole sana Mbosso, pole sana Mbosso. Tapona inshallah. Kapitiwa na mdudu wa sikio nini? Nasema pande hilo linatoka soon. Akasema kwamba washaanza kukupiga mabomu. Pole yake Mbosso, inshallah atakaa sawa kwa uwezo wake Allah. Allah kujalie shifa, amen. Pole. Dokta atachanganyikiwa, amtibu homa au UTI au ampime damu au ampime au ampe dawa za malaria. Pole sana ndugu yangu. You have to be better. Utapona Mbosso. Kama unataka kunenepa au kupungua, karibu tukuhudumia. Okay. Pole sana Mbosso. Pole sana mdogo wangu Mbosso Khan. Usikute nyimbo inakuja. God is good. Utakuja kuwa sawa. Jamani, hapo ni ward ya VIP ya JK Hospital. Kwani anaumwa maradhi ya moyo. Pole sana Mbosso Khan. Kuumwa ni ibada. Pole sana ndugu yetu. Allah mpe shifa inshallah, amin. Tayari mshaanza mazingaombwe yenu kwa sababu kwamba Allah kuponye kwa haraka Mbosso wetu. Mungu atamuafu inshallah, atapona. Da, pole sana Mbosso. Bigi kakuchaji hela nyingi nini hadi fresh imeamka. Sasa kwamba pole sana kakangu, Mungu akuponye.